Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 26, anasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Tumfanye mtu. Maana yake hakuwa peke yake. Tumfanye mtu kwa sura yetu akatawale. Maana hapo inathibitisha kabisa kwamba Mungu hakuwa peke yake. Maana Mungu alikuwepo pamoja na huyu neno ambaye pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Na Biblia inatuhakikishia katika Injili ya Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu neno ndio anatuambia kwamba pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichoweza kufanyika. Maana yake yeye ni muumbaji. He is a creator. He is our master. He is our king. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunathibitisha kwamba katika Utatu Mtakatifu ambao tumekuwa tukiambiwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, imethibitishwa vizuri mno kwamba hatuna mashaka kwamba Mungu yupo, lakini hatuna mashaka kwamba neno ni Yesu, na hatuna mashaka kwamba huyu huyu Yesu ndiye ameshiriki katika uumbaji. Lakini sisi tunakumbuka Mwanzo 1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Mwanzo 1 anasema hapo mwanzo Mungu aliumba, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Manake ile kabineti ya kujadili, ile kabineti ya kujadili kwamba sawa, sasa neno akaanza kazi, neno akaanza kazi ya kuumba, neno akaanza kutamka iwe hivi na ikawa hivi. Wakahakikisha kwamba kumekuwepo sasa na mbingu na nchi, kumekuwepo na nchi kavu, kumekuwepo na bahari, lakini kumekuwepo na viumbe mbalimbali katika dunia. Sasa vision yao au makusudi ya Mungu na kabineti yake, kwa maana ya kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni kuhakikisha ya kwamba yani hiyo strategic plan yao, huo mpango mkakati wao wa kuhakikisha dunia inaendelea kuwepo, dunia inaendelea kuzaliana, dunia inaendelea kupanuka kwa kadri ya maono walionayo. Lakini tukumbuke Mungu ni roho. Mungu ni roho. Hawezi akamanage, hawezi akaadministrate, hawezi akafanya kazi, yani hawezi akasimama kwa ajili ya kusimamia ule uumbaji wake wa mbingu na nchi kwamba ufanyikeje ili mambo yaweze kwenda. Akaona hapa no way out, lazima tumfanye mtu ambaye tutampa akili zetu, sehemu ya akili zetu, lakini pia tutamwezesha kuwa mfano wetu sisi. Kabineti ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakakubaliana kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale vyote ambavyo Mungu ameviumba vikawe organized na kuelekezwa vifanye nini na huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unfortunately enough ni kwamba mwanadamu naye kabla yani maono hayajafika mbali, akasababisha utukufu wa Mungu ukamtoka. Hawakuweza tena kuendeleza ule mpango mkakati wa Mungu.
Maana ile sura ya Mungu na mfano wa Mungu, yani uwezo ule wa kiungu ndani yao ulipungua. Sasa kwa sababu Mungu hawezi kurudi nyuma, mpango mkakati wake lazima utimie. Akaenda, akaenda, ikafika wakati akalichagua taifa, akaliita ili taifa ni taifa teule, ni taifa takatifu, taifa la kwangu. Lakini vision yake au maono yake ni kwamba alitaka hao wamwakilishe Mungu katika dunia, watu washuhudie matendo yake makuu katika dunia kupitia wale wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hakuishia hapo, pamoja na kwamba wanadamu wakati huo Israeli, taifa la Israeli na wenyewe wakajichafua, wakajichanganya, wakafanya walioweza kufanya, wakapelekwa utumwani, lakini bado Mungu hakuacha kufuatilia mpango mkakati wake. Na mpango mkubwa aliokuwa nao Mungu ni kwamba hivi watu wote dunia nzima wamjue yeye kwamba ni muumbaji, watu wote dunia nzima wamtukuze yeye na kumwabudu, na asiwepo Mungu mwingine atakayeabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu kichwa ngumu, ikafika wakati bado alipoteza yale makusudi ya Mungu, na Mungu hakukata tamaa. Bado aliendeleza huo mpango wake. Na katika kuendeleza huo mpango wake, manake alifikia wakati akaona sasa, wakakaa tena ile kabineti yao, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Akasema sasa tunafanyaje? Maono yetu na ndoto zetu kama zinaelekea kufifia, tunafanyaje? Akasema hapana, lazima tufanye mpango mwingine. Sasa lazima aende mtu duniani atakaye kwenda kuwafundisha ili watu wamjue Mungu na ili waendeleze yale makusudi ya Mungu duniani. Ndipo wakaanza wenyewe kujihoji, tumtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu wale wapo kwenye ile cabinet yani kama wako rohoni, hawana mwili, hawezi kuja duniani na roho, watu tusingemuona wala watu tusingemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi lake kutufanya wanadamu ni ile tukatawale. Yesu akalazimika kuvaa mwili. Wasomaji wa Biblia wanajua. Akaingia kwenye mwili, akaingia kwenye tumbo la Mariamu Bikira, akazaliwa kama mtoto Yesu, ili aonekane kwa jinsi ya mwili, ili aweze kufikisha lile kusudi, ule mpango mkakati wao uweze kuwafikia wanadamu waliopo. Maana aliona wale wa Agano la Kale wamechemka. Fanya mpango mwingine kupitia Yesu Kristo, akaja duniani kwa njia ya mwanadamu, akazaliwa na Bikira Mariamu. Sasa Biblia inatuambia hivi, alipozaliwa alikuwa katika kimo na hekima, lakini akiwa na jitihada kubwa ya kuhakikisha anampendeza Mungu aliyemwacha duniani huko mbinguni, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Sema pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye ni Mungu, ambaye ni muumbaji, ambaye yani akikufanyika chochote pasipo yeye, lakini Biblia inatuambia alimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mtu mmoja aseme amen.
Nini maana yake? Au sisi tunajifunza nini? Haiwezekani hata mara moja, wala haitakaa itokee mtu aitwaye mwanadamu akaweza kuyafikia malengo yake, akaweza kuzifikia ndoto zake, akaweza kuinuka pale alipo akaenda hatua nyingine, kama hapana mtu, kama hapana mwanadamu mwingine. Lazima awepo mtu. Na Mungu Yesu Kristo akajua kwamba nisipopata kibali kwa hawa wanadamu, vision zangu zitakolapsi, maono yangu yatakufa, sitaweza yani maono yangu hayataweza kusonga mbele. So, unanielewa vizuri? Akajitahidi kuhakikisha, pamoja na kwamba ana kibali kwa Mungu automatically, kwa sababu ametoka huko na Mungu Roho na Roho Mtakatifu aliowaacha huko wote ni kitu kimoja, anajua ana kibali kutoka kwao, lakini alijitahidi kuwapendeza wanadamu. Kusudi lake ni nini? Alijua hataweza kufanya kazi pasipo hawa wanadamu. Biblia inatuhakikishia kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na kina nani? Sema kwa sauti, pamoja na kina nani? Na ni kwa sababu hiyo hiyo ilimfanya amfanye mtu kwa mfano na kwa sura yake. Watu wenye ufahamu, watu wenye ustadi, watu ambao watapewa kila namna ya akili ili dunia iendelee kuexist, dunia iendelee kuexpand, dunia iendelee kumtukuza Mungu katika viwango vinavyotakiwa. Amen. Hata leo dunia inatusikia, dunia inatuona, ni kwa sababu Mungu ameweka akili kwa wanadamu. Sasa nachotaka ni kuombe mwanangu, uwe makini sana, uwe makini sana kuhakikisha maisha unayoishi unampendeza Mungu na wanadamu. Unampendeza Mungu na wanadamu. Kama huo unatafuta kibali kwa Mungu, hakikisha unatafuta kibali pia kwa wanadamu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 3. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kumbe kuna watu wana akili nzuri, lakini kama una kibali kwa wanadamu, una kibali kwa Mungu, hizo akili zako nzuri hazitakuzalia matunda wala hazitokusaidia chochote. Haijalishi kwamba umesoma, una PhD, una masters, una degree, una diploma, yani umesoma kwa namna yote. Haijalishi una ujuzi na ustadi fulani katika maisha yako, kwamba kwa kupitia huo ujuzi watu wanakutumainia sana, watu wanakuangalia wewe uweze kuwasaidia kupitia hiyo talanta ambayo Mungu amekupa. Kama una kiburi, kama sio mkweli, kama ni mtu wa kujihesabia haki, ngoja nikwambie, utabaki na ujuzi wako, utabaki na elimu yako, utabaki na chochote ulichokuwa nacho, lakini hakitokusaidia wala hakuna mtu atahangaika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaangalia maisha unayoishi, watu wanaangalia how much you meditate before Lord.
Jinsi gani unanyenyekea kwa Mungu, jinsi gani unawaheshimu wakubwa hata wadogo, huwachagui watu eti kwa sababu una elimu fulani, eti kwa sababu wewe una fedha sana, alafu ukajifanya kwamba wewe you are the best, you are among the people, wewe ni zaidi kuliko wao. Hicho ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanahitaji kuwastahi. Wanadamu wana mapungufu yao, wanahitaji kuwastahi. Maana yake rehema iwe ni sehemu ya maisha yako. At any time anaweza akatumiwa na adui. Lazima ujue ya kwamba mtu yote anapokufanyia kosa lolote, anapokukwaza, ni mwanadamu, lakini iko roho ya kigeni iliyomuingia mpaka akakufanyia hayo. Kwa sababu angekuwa na roho wa Mungu, angejua kabisa kwamba hata mimi as a human being, mimi kama mwanadamu, kuna siku ninaweza nikakosea. Sasa kama unajua, kama una roho wa Mungu akikushuhudia kwamba kuna siku unaweza kukosea, wewe huwezi ukamhukumu mtu kwa sababu amekukosea wewe, au ukaacha kumrehemu na kumwachilia kwa sababu amekukosea. Naongea na mtu. Ndio maana Suleiman mwana wa hekima akasema rehema na kweli zisifarakane kamwe katika maisha yako. Tena akasisitiza, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali kwa Mungu, kwa wanadamu. Ndivyo utakapopewa akili na Mungu. Sikiliza, wewe unaweza kuwa na akili lakini akili yako sio nzuri. Kama nilivyokupa definition au nilivyokupa maelekezo. Amen. Mimi mara nyingi huwa nawaambia hivi, Mungu amenipa, sijui niseme ni zawadi ya aina gani, kwamba karibia ya kila kitu ambacho ni cha kitaalamu kilichowahi kufanyika mbele ya macho yangu, nikaangalia zaidi ya dakika 10, 15, hicho kitu mimi naondoka nacho. Yaani ninaondoka nacho kana kwamba nimeenda darasani nimesomea, kana kwamba nimekaa chuo miaka kusomea hicho kitu, lakini niliangalia kwa macho kwa muda mchache nikakichukua, na nitakapokichukua ninakiexpand on my own, yani katika peke yangu. Na wengi mnajua wanangu, wengi mnajua, sio naongea kitu ambacho nyinyi hamjui, lakini haijawahi hata siku moja nikasimama nikaanza kujiinua, nikaanza kujigamba, nikaanza kuona kwamba mimi niko tofauti sana na wanadamu wengine. Au kama uliwahi kuniona nimefanya hivyo, basi unihukumu leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema. Amen. Ni neema. Sasa ukishajua kwamba una neema kama hiyo, bado unatakiwa kunyenyekea, bado unatakiwa kuwaona wanadamu wengine kuwa sawa tu na wewe. Na hata kama watakuja kwako wanahitaji hekima hii, wanahitaji hekima hii, wanahitaji hekima hii, ukawasaidia, bado haikupi wewe assurance ya kumnyanyasa au ya kumuonea, yani ya kuona kwamba yeye hafai, alafu wewe ukakaa juu, ukajiinua, ukainua mabega, akili zako zitakuwa sio akili nzuri. Lakini utakaponyenyekea, utakaposhuka na kunyenyekea, ukawa sio mtu mwenye kiburi, ukawa sio mtu muongo muongo, ukawa sio mtu wa kujihesabia haki, nataka nikuambie hivi, hizo akili zako zitakuwa nzuri. Kwa nini zinakuwa nzuri? Maana watu watazihitaji hizo akili kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hamjawahi ona watu ni wasomi, wana madegree, wana masters, wana nini, lakini hawajapata kazi mpaka leo. Na hata kama wamepata kazi, kuna wengine wamekanyaga tu muda sio mchache wakafukuzwa. Ukijaribu kufuatilia kwa undani kinachowanyimaga kibali cha kuendelea na kazi au kinachowanyimaga kibali cha kuajiriwa au kutumiwa na watu, kwa sababu issue sio swala la kuajiriwa tu. Watu wakiona akili nzuri ndani yako wataitumia hiyo akili, haijalishi kwamba ni kukuajiri, haijalishi. Anaweza akaona huyu mtu nikizitumia hizo akili zake zitanitoa. Amen. Kwa sababu mwanadamu huwezi kufanya mambo yote peke yako. Ndio maana hata Mungu mwenyewe katika vision yake na mpango mkakati wake alijua kabisa nahitaji wanadamu. Hata mimi hapa nilipo nahitaji watu ili niweze kufikia ndoto zangu. Bila kina mazao hapo mambo hayaendi. Bila kina Kasiani huko kwenye production room mambo hayaendi. Bila wewe kuja kanisani na kusikiliza mafundisho haya mambo hayaendi. Yaani kila mtu anamhitaji mtu kumtoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa wewe unaweza kujikuta una kaujuzi kako, una kaakili Mungu amekupa, alafu unataka kunyanyasa watu na hiyo akili yako. Unataka kunyanyasa watu na hicho alichokupa Mungu. Ndugu yangu, hautafika popote. Utaingia kaburini na akili zako hazijatumika wala hazijawa faida kwa watu, kwa sababu tu umekosa kunyenyekea, umekosa kuwa mkweli, unafanya mambo yani kisanii sanii, sio mkweli, yani promota promota tu, ili mradi umepata hela, lakini haujali, haumheshimu mtu, hauheshimu mtu hela anayekupa hiyo hela ni ina thamani, haumheshimu wala haumjali. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanangu hapa, ninyi mnajua, wamefikia hatua kubwa, wanajulikana, sio hapa tu kanisani. Ukienda huko mkoani wanajulikana, ukienda huko kanda wanajulikana, ukienda huko majimboni wanajulikana. Kwa nini? Wametengenezwa. Na baada ya kutengenezwa walijua kabisa ya kwamba yuko mtu anayeweza kunitoa mahali pamoja akanipeleka sehemu nyingine. Na wote huko walikofika, kama wasingepata kibali kwangu, achana na Mungu. Mungu baadaye. Mungu alishakupa akili. Sasa hizo akili ni juu yako kuzifanya ziwe nzuri. Mimi kama baba yako, usipopata kibali kwangu, maana yake kuna mahali utashindwa kufika. Lakini ukipata kibali kwangu, kuna mahali nitakufikisha. Amen. Lazima nikunadi kwa watu ili watu wakujue. Lazima nitamke maneno ya kumwaminisha mtu anayekutaka wewe ili uweze kufanya naye kazi au uweze kufanya naye huduma. Lazima nimwaminishe mimi, na mimi ndo ninayekujua. Kama wewe umekaa kipromota promota, kama umekaa yani kiburi kiburi, mtu akujihesabia haki, unaona wewe ni wewe, mimi siwezi nikakufikisha popote. Hata kama atakutaka mtu akaniambia mchungaji, naambie hivi, sawa, huyu umeona ana kitu akilini mwake, ana kipawa amepewa na Mungu, lakini huyu hatakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana akili zake zimekuwa hazina maana. Amen. Amen. Lakini pia ukipata kibali kwa mtu yoyote, haijalishi ameokoka hajaokoka, na akaona ndani yako kuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya yeye kumtoa katika hatua moja kwenda nyingine katika shughuli anazozifanya. Inawezekana ni mzazi tu, ana watoto wake wanasoma, afu akakuangalia ni mwalimu, unafanya sekta hiyo ya walimu, akakuangalia utulivu wako, akakuangalia jinsi ulivyonyenyekea, jinsi ambavyo haujiinui, ni mtu ambaye unawapenda watu, ni mtu ambaye unawajali wakubwa hata kwa wadogo. Akakujia akakwambia, mwalimu, please, naomba kwa muda wako wa ziada unifundishie watoto wangu, mimi nitakuwa ninakupa kiasi fulani.
Ni kibali. Maana yake kama ulikuwa unaona kabisa mshahara haukutoshi, lakini Mungu akakupa kibali kupitia mwanadamu, akakuongezea pale kwenye mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwa jina la Yesu uwe na mtu atakaye kutoa katika hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Natamani Mungu akuinulie mtu akione kitu kilichoko ndani yako, alafu akutumie, akutoe katika hatua moja ya chini kwenda hatua nyingine ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho kinawezekana. Na ombi langu siku zote kwa watoto wa mji wa makimbilio, sitaki nione mtu mnyonge mnyonge katika maeneo yoyote. Yaani mnyonge katika maeneo yote, kiroho asiwe mnyonge, kimwili asiwe mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze pia hata kwa baba yako. Hata Biblia inasema kama unampenda Mungu, mpende Mungu kama baba yako alivyompenda. Kama unataka kuchapa kazi, chapa kazi kwa kumuiga baba. Ndio maana nasema hivi, wazazi nyinyi, wazazi nyinyi, wazazi ninyi. Ukishindwa kumuonyesha mtoto namna ya kufanya kazi kwa bidii from the beginning, tangu akiwa mdogo, nataka nikuambie mtoto huyo atakuwa hivyo hivyo. Uvivu wako ataubeba. Maana atajua hii ndo design ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi baba yako siko hivyo. Haijawahi ukaja kanisani ukanikuta mimi nipo au nimechelewa au iliwahi kutokea? Jibuni watoto kwa nguvu. Mliwahi kunikuta nimechelewa kanisa? Yaani ukikuta siku hapo maana yake niko ofisini. Tena nimekuja kabla yako. Wako watu wa maombi asubuhi hapa, waulize, wanakujaga saa 1:15, wengine saa 1 kamili kuja kuseti mambo hapa. Mnanikuta sijafika. Alafu nikwambie hivi, si kwamba mimi sina shughuli zingine mbali na huu utumishi. Kama wewe ni mkulima, maana yake na mimi ni mkulima kama wewe. Kama ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara kama wewe. Yaani haya mambo ambayo dunia inafanya na mimi nafanya, lakini siwezi nikauchukua muda wa Mungu nikafanyia shughuli zangu. Muda wa Mungu ni wa Mungu, muda wa kwangu mimi ni wa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba kuna haja ya kutafuta kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Mungu anapitisha mema kwa mwanadamu kukufikia wewe. Mungu anapitisha mema kwa mwanadamu kupitia wewe, kukufikia wewe. Kwa sababu hawezi akashuka kama Mungu. Lazima mtumie mtu. Ni mfanyakazi, unashtukia tu unaambiwa kuanzia leo umepandishwa ngazi, utakuwa na level fulani na mshahara wako umeongezwa. Ni Mungu amesema, wanadamu wamesema? Manake Mungu amepitisha hayo mema kupitia nani? Mwanadamu. Sasa Mungu hata akipitisha mema kwa mtu ili akufanyie wewe, alafu huyo mtu anakuona kabisa kwamba wewe ni kiburi, wewe sio mnyenyekevu, wewe una matatizo. Yaani hata kama anasikia msukumo wa aina gani ndani yake kwamba akufanyie kitu, atafanya? Hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanya. Kwa hiyo Mungu anapitisha mema yake kupitia mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni wa muhimu sana wewe uwe na kibali naye. Lazima uhakikishe unapompendeza Mungu, uwapendeze na wanadamu. Mtu mmoja aseme amen.
Itakufanya wewe ufikie ndoto zako. Wewe angalia jinsi ambavyo Mungu amepata wakati mgumu kufukuzana na wanadamu. Maana kila akipanga mipango yake haifikii pale alipokusudia, kwa sababu ya watu ambao hawataki kumjua yeye Mungu. Ndio maana Mungu siku zote anatamani kuona wanadamu duniani wanamjua yeye, wanamjua na mwanae wa pekee Yesu, kwa sababu wakimjua yale makusudi yake katika dunia hii yatatimia kwa uwepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumjua Mungu tu peke yake mwanangu haitoshi. Lazima uwe na mtu pia anayekujua, na akujue kwa mazuri, akujue kwa matokeo ya mambo unayoyafanyaga kila siku, akuone kwamba wewe unaweza ukawa faida kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikupe ushuhuda huu mwanangu. Kama nilivyokuambia, mimi mpaka nije nifikie hatua ya kukupa ushuhuda wa mtu mwingine, sio leo wala sio kesho. Mimi nimekuja Kilombero hii mwaka 1976. Nilifikia kwa kaka yangu mkubwa Mzee Assenga, wengi wanaofahamu. Nikasoma. Nilipofika hapa nilihamia kufanya darasa la saba. Nikamaliza darasa la saba, nikaenda sekondari. Nikawa napata sapoti kupitia huyu kaka yangu. Mimi wakati huo mzazi wangu alishafariki. Nikamaliza form 4, nikamaliza form 6, nikaenda jeshi. Nilipokuwa jeshini, yani tuseme swala la ujasiriamali nilianza juzi hapa, niliwaambia hivi, nianza ujasiriamali nikiwa tangu shule ya msingi. Sasa nilipokuwa JKT nikafanya ujasiriamali vile vile kama nilivyokushuhudiaga siku moja. Watu waliololewa kama mazezeta wasioweza kulishika jembe, wale ndo walikuwa mtaji wangu mimi. Wanapewa kazi hawawezi kufanya, na kama huwezi kufanya huwezi kupewa chakula. Kwa hiyo mimi ninapewa kazi yangu naimaliza kwa haraka sana, alafu naingia kwenda kutengeneza machapati, alafu kule tunakolala ninawapikia chai, kutumia tu hizi local education, yani physics ambayo nimeisoma huko. Nilikuwa naangalia waya unapopita mahali, ninauchuna, ninachukua nyaya tundika kwenye live na tundika kwenye neutral, alafu ninafunga ma carbon rod kwenye, yani ule waya nafunga hizi carbon rod za kwenye nani, mabetri haya, funga pale. Chukua maji kwenye plastiki, chombo cha plastiki na tumbukiza pale. Dakika 5 maji yamechemka, hata kama ni ndoo, maji yamechemka. Naweka maji yenye achari, naweka sukari, naanza kuwauzia mazezeta waliokuwa JKT wasioweza kufanya kazi. Sema amina. Yaani hakuna watu ninaowachukia, japokuwa Mungu hapendi kuwachukia watu, lakini mtu mvivu, mimi sina urafiki naye. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama unakuja kwangu unataka tufanye kazi pamoja, kama unajijua ni mvivu, yani usije. Kwa sababu mimi nitakutoa tu, haijalishi wewe ni mpendwa au kama ni nani, nitakufukuza tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimemaliza JKT, tulikuwa tunakaa mwaka mzima, nina mtaji wa kufanya biashara. Nikarudi kwa kaka hapa Kilombero, nikaanza kufanya biashara kubwa kubwa kidogo, kwa sababu nilirudi na mtaji mkubwa, kitu kama shilingi 8,000 kwa miaka hiyo, 80 na ngapi sijui. Nikawa na biashara zangu. Kaka amenipa chumba cha kukaa, Ninakula kwake, ninaoga kwake, hata nikiumwa alikuwa ananitibu, pamoja na kwamba anajua kwamba mimi nina nini na biashara. Mpaka ikafikia wakati nikawa na maduka kule sokoni kule, nikawa na maduka kama 4 5 kwenye uwanja huo wa CCM. Sasa siku moja nikakaa chini nikatafakari, nikasema hivi, kama ningelikuwa nimepanga chumba, kama ningelikuwa ninakula pesa yangu mimi, yani chakula chai, chakula cha mchana usiku nakula kwa pesa yangu nini inayotoka kwenye hii biashara. Kama nikiumwa ningekuwa natumia hii hela ya biashara, hivi ningelikuwa na maduka haya? Nikajiuliza mimi, kwa sababu ukimjua Mungu anakupa akili nzuri. Nikatafakari nikaona kabisa hapana, hapa nilipofikia sio kwa akili zangu. Yaani mtu aliyetumika kwa asilimia kubwa ni huyo kakaangu kunifikisha hapa. Maana yake ile hela ambayo nilitakiwa nile nimeingiza kwenye mtaji. Ile hela ambayo nilitakiwa nilipe kodi inaendelea kuzunguka kwenye mtaji. Ile hela nilitakiwa nitibie yani, kwa hiyo nikawa naenda kwa spidi. Sasa nilichokifanya, Mungu akikupa akili nzuri anakupa na mafunuo. Mimi nikashuhudiwa ndani kwamba sasa namfanyia mzee sherehe, namfanyia mzee wangu, yani huyo kaka yangu sherehe kubwa. Nikaandaa sherehe kubwa, alafu nikawaita wadogo zake, maana yake ndo mkubwa. Nikawaita wadogo zake wote, mimi ndo wa mwisho. Nikawaita wadogo zake wote, wengine walikuwa Mahenge, dada zangu, wengine wako Mkamba mpaka leo, wengine alikuwa, wote wakawepo, na majirani na marafiki na watu wakubwa. Wakala, wakanywa, wakafurahi. Sasa mimi niliandika kabisa risala, nikaanza kusoma risala kwamba ndugu zangu, nimewaita hapa kwa sababu ya kumshukuru kaka yangu mkubwa, kwa sababu yeye ndiye aliyenifanya niweze kufikia hapa nilipo. Nikaanza kufafanua ni kitu gani alichokifanya, nikaeleza kama hivyo nilivyoeleza. Nikamwambia kama mimi nafanya biashara na nimepiga hatua, kama mimi ningekuwa nanunua chakula, kama mimi ningekuwa nalipa kodi ya nyumba, kama mimi ningekuwa nisingefika hapa. Kama nina maduka manne, manake labda ningekuwa na kaduka kamoja. Yaani nataka nikwambie hivi, watu kaka zangu wengine, yani kaka zangu wengine ambao ni wadogo zake yule mzee, walijisikia aibu kwa sababu wote walipita kwa huyo mzee, wote wamekaa kwake, ikafikia mahali wakafanikiwa, akaenda kufanya kwake hivyo, lakini hakuna aliyekumbuka kurudisha shukurani kwa yule baba. Mimi nikafanya sherehe kubwa. Yaani niseme hivi, wale kaka zangu wengine ambao ni wadogo walinichukia kwa namna moja au nyingine, waliona kama nimewadhalilisha. Nikasema potiria mbali, hata kama utaona nimekudhalilisha, lakini mimi natafuta kuwa na kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Nikwambie hivi mwanangu, tangu hapo, yani ile breakthrough iliongezeka mara mbili. Alafu usimwambie kitu chochote kaka yangu huyo kwa habari yangu mimi. Ni mzee sasa wa umri anakimbilia 80 na kitu, lakini nilipomwambia kwamba mwanangu anafunga ndoa mwezi wa 8 kule Dodoma, akasema hata kama nitakuwa siwezi kunyanyuka, utaninyanyua, utaniweka kwenye gari, siwezi kukuacha uende peke yako. Yaani akanihakikisha siwezi. Ingekuwa ni mtu mwingine ningesema mimi nina udhaifu, lakini kwa wewe siwezi. Vibali vinatengenezwa mwanangu, vibali vinatafutwa. Lazima ukomae kutafuta kibali kwa mwanadamu, na wewe mwanadamu ndo atakaye kutoa.
Yule ni kama baba yangu, kila anapotamka neno lolote jema juu yangu mimi, baraka zinanifuata. Na hakuna kitu chochote atakachokifanya chochote, lazima anitafute, anitake ushauri. Hicho nacho ni kibali kupita vibali vyote. Maana yake kuna hekima fulani ameiona kwangu, anaitafuta ili msaidie kufanikisha mambo yake. Na yeye mwenyewe kwa kunitumainia mimi ame break through kwa mwenye maeneo mengi ambayo asingeweza kama mimi nisingekuwa rafiki yake, kama mimi nisingekuwa na kibali naye. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Namuomba Mungu akutengenezee mtu. Ndoto yako iweze kutimia, lazima uwe na mtu. Vision yako iweze kutimia, lazima uwe na mtu. Tafute Mungu pamoja na nguvu zake, ukishazipata tafuta kibali kwa wanadamu. Alafu Mungu atasema na hao wanadamu kukutendea mema wewe. Tuko pamoja? Fanye mchezo mwanangu. Sione watu wanaenda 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 ukafikiri yani ameibuka tu. Mwanangu, Mungu hana upendeleo. Mungu anaangalia njia zako ulizozipita na yeye ndo anapitishia baraka zake huko huko ulikopita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani sana uwe na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Alafu ukishakuwa na kibali kwa Mungu na wanadamu, nataka nikwambie hivi, hakuna kitu kitakachokugusa. Kuna kipindi fulani nafikiri mtakumbuka, yani wana wa mji wa makimbilio mnakumbukaga tukiwaga na sherehe hapa, huwa ninawaombaga sana, hakikisheni mwakaribisha majirani, watoto wale wenye wafurahi pamoja na sisi. Sasa siku moja nikiwa nyumbani saa 5 ya usiku, napigiwa simu na jirani, anamwambia mchungaji, hebu mtafute mlinzi mwambie azunguke vizuri. Kuna mtu namuona kama hana nia njema, kama kuna kitu anataka kukifanya kinyume hapa kanisani. Kama ungekuwa sina kanisa lingekuwa halina kibali kwa hao watu, hizo taarifa ingenipa. Nikampigia mlinzi simu, na kweli mlinzi alikuwa amesinzia. Alipokurupuka nikamwambia hivi, haraka sana zunguka, kuna mtu anataka kufanya tukio. Naye akakurupuka. Alipozunguka hivi, jamaa alishtuka, akaacha. Yani kuna dude fulani hivi ambayo unaweza ukakata hata nondo, lip pliers fulani, kule kukurupuka akaliacha. Lakini kama tusingekuwa na kibali, kama tusingetafuta kwa bidii kuwa na kibali na majirani zetu, hapo tulishaibiwa. Amen. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba kwa nini watoto wakuzoea na nini? Hao hao ndio watakao kuokoa siku moja. Mimi nikija hapa nikupokea tu mashtaka watoto. Mchungaji fulani anataja majina, mimi siwajui majina. Fulani alikuwa anachora na mkaa kwenye ukuta. Fulani alikuwa anafungua dirisha. Sasa hao wote kama ningekuwa mimi ni simba kwao au chui, wasingenipa hizo taarifa wala wasingeongea na mimi. Ni muhimu sana mwanangu kuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ana cheo, haijalishi ana cheo. Mtu ni mtu tu, anaweza akakuokoa siku usiyodhani. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Namuomba Mungu akupe kibali machoni pa wanadamu, akuandalie mwanadamu atakayekutoa kwa jina la Yesu. Usibaki hapo ulipokuwa. Wako watu wa kuweza kukutoa, na kwa jina la Yesu hao watu waanze kuonekana kwako kuanzia leo. Wakujali, yani waanze kuona tu kibali. Wakikuona tu hivi wajisikie kukusaidia, wajisikie kukuinua katika maeneo mbalimbali. Amen. Karibu. Please leta wimbo wa kuabudu kwa ufupi.
Nikuone wewe, kiu yangu Yesu,
Thank you Lord. Asante Yesu.
nikuone wewe,
Ndiyo Bwana.
nikuone, nikuone, nikuone wewe, nikuone, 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 kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, Yesu, nikuone wewe, Yesu, kiu yangu Yesu, Yesu, nikuone wewe,
One wewe. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Mwambie Yesu, naomba nikuone wewe. Raise up your hands, please.
wewe kiongozi mwema, nataka uniongoze wewe, wewe faraja ya kweli.
Yes.
Yesu, Yesu, nikuone, nikuone, nikuone wewe, nyakati zote, mahali popote, nikuone, kiu yangu Yesu, Yesu, nahitaji nikuone, ifanye njia, nikuone wewe, Yesu, nikuone, nikuone, nikuone.
Asante. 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 Naomba unisikilize mwanangu. Tamani kuhakikisha kwamba unampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Tamani kutafuta kwa bidii kuwa na kibali kwa wanadamu. Na njia pekee ya kukufanya wewe uwe na kibali kwa wanadamu si vinginevyo, ni kujinyenyekesha, ni kuwa mtu asiye na kiburi, ni kuwa mtu mkweli. Usiishi maisha ya usanii usanii, usiishi maisha yasiyoeleweka. Ukipewa kazi fanya kwa uaminifu. Ukiagizwa jambo fanya kwa uaminifu. Yaani hata hizi ratiba za kanisa ambazo tumejiwekea, hakikisha ya kwamba unakuwa mwaminifu katika kuzitii. Maana kama unashindwa kutii mambo madogo kama haya ya kuwahi tu ibadani, ya kufika ibada za katikati ya wiki na kufika ibada za jioni za Jumapili, kama hilo tu linakushinda, Itawezekanaje ukaweza kuaminiwa na katika mambo makubwa na ukawa mwaminifu katika hayo? Maana ukiwa mwaminifu kwa vidogo ndipo utakavyoweza kuwa mwaminifu kwa vikubwa. Mungu akubariki. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Bwana utusaidie. Tunatamani. Kila mmoja amwambie Mungu kwa sauti yake. Twende mbele za Bwana sasa. Baba Mungu mtakatifu uishie milele, naomba neema yako Bwana majeshi ikawe juu ya watoto wako. Neema yako Kristo Yesu ikawatamie watoto wako. Wainulie mtu wa kuwatoa katika hatua ya chini kuwapeleka katika hatua ya juu. Bwana, wainulie watu watakaoinua uthamani wao, wajulikane chini ya jua, wajulikane makazini mwao, wajulikane katika jamii. Bwana wangu wapate kibali. Mungu wangu wainuliwe. Mungu wangu wafanikiwe katika mambo wanayofanya, ili makusudi yao na ndoto zao ziweze kutimia kwa wakati, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba haya, naamini yaliyo mengi utatenda mwenyewe kwa utukufu wa jina la mwanao. Nimeomba kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Shangilia sana kwa makofi na vigelegele.
Yes.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen.
Mungu wa mbinguni akutunze.
Amen.
Uende na amani ya Bwana.